2 weeks ago, I signed an executive order banning men from playing in women's sports. Many Democrats are fighting me on that. I hope you continue because you'll never win another race. Goes out again, hits, gets hit again. No, no, that's it. She didn't want to die. And it's crazy, but the NCAA has complied immediately, by the way. That's good. But I understand Maine. Is the Maine here, the governor of Maine?
Damn right I am.
Well, are you not going to comply with it?
Yeah, I'm here. I'm complying with state and federal laws.
Well, we are the federal law. Well, you better do it. You better do it because you're not going to get any federal funding at all if you don't. And by the way, your population, even though it's somewhat liberal, although I did very well there, your population doesn't want men playing in women's sports.
Rais wa Marekani Donald Trump ameingia kwenye mvutano wa kurushiana maneno na gavana wa Maine nchini humo kwa chama cha Democratic Janet Mills wakati wa mkutano wa magavana uliofanyika Ikulu ya White House nchini humo. Shirika la habari la Reuters limeripoti leo Jumamosi kuwa mvutano huo uliibuka wakati wa kikao kilichofanyika jana baada ya gavana huyo kupingana na amri ya Trump ya kupiga marufuku waliobadili jinsia kushiriki michezo ya wanawake nchini humo. Katika kipande cha video, Mills anasikika akimwambia Rais Trump kuwa tutakutana mahakamani. Mills alitoa kauli hiyo akipinga kauli ya Rais Trump kuwa atasitisha ufadhili wa shirikisho kwa jimbo la Maine nchini humo kutokana na viongozi wa jimbo hilo kukaidi amri yake na kuendelea kuwaruhusu wanariadha waliobadili jinsia kushiriki michezo ya wasichana na wanawake. Trump alimjibu gavana huyo kwa kusema kuwa anasubiri kwa hamu kukutana naye mahakamani, huku akimtabiria Mills kuwa hatua hiyo huenda ndiyo ikawa mhitimisho la safari yake ya kisiasa nchini humo. Reuters pia imeripoti kuwa baadaye Ijumaa, Wizara ya Elimu nchini Marekani ilitangaza kuanza kwa uchunguzi dhidi ya idara ya elimu ya Maine nchini humo kuhusu madai ya kujumuishwa kwa wanariadha wa jinsia tofauti. Mvutano huo ulijitokeza wazi wakati wa hotuba ya Trump akiwa na magavana, ambapo alizungumza kuhusu agizo la utendaji alilolipitia mapema mwezi huu kuhusu wanariadha waliobadili jinsia. Wakati Trump akitaja magavana waliotekeleza amri hiyo kwa mafanikio na walioigomea, alimtaja Mills hadharani huku akimtafuta moja kwa moja katika ukumbi uliofanyika mkutano huo. Na nukuu, "Je, Maine yuko hapa, gavana wa Maine?" Trump aliuliza. "Niko hapa," Mills alijibu. "Hutatii agizo hilo?" aliuliza Trump. "Ninatii sheria za jimbo na shirikisho," Mills akamjibu. Baada ya Mills kujibu hivyo, Trump alimjibu kwa kusema, "Sisi ndio sheria ya shirikisho." Kisha akatishia tena kuzuia ufadhili wa shirikisho kwa jimbo hilo, akisisitiza kuwa ingawa Maine ni jimbo la Democratic, wakazi wake wengi wanakubaliana naye kuhusiana na suala hilo la waliobadili jinsia. Na nukuu, "Tutafuata sheria," Mills alisema, mwisho wa kunukuu. "Ni bora mkatii amri hiyo, vinginevyo hamtapata fedha yoyote ya shirikisho," alionya Trump. "Tutakutana mahakamani," Mills alimjibu. "Vizuri, nitakuona mahakamani. Nilisubiri hilo litakuwa rahisi sana. Na ufurahie maisha yako baada ya ugavana kwa sababu sidhani utaendelea kwenye siasa," alisema Trump, mwisho wa kunukuu. Kabla ya mvutano huo wa jana, siku ya Alhamisi usiku, Trump alitishia kwa mara ya kwanza kuziondoa fedha za shirikisho kwenda Maine alipokuwa akizungumza na magavana wa Republican. Na nukuu, "Nimesikia bado kuna wanaume wanaocheza michezo ya wasichana eneo la Maine. Kwa hiyo hatutawapa ufadhili wowote wa shirikisho hadi watakaposafisha hali hiyo," mwisho wa kunukuu. Chama cha wakuu wa shule za Maine, Maine Principals Association, ambacho kinasimamia michezo ya shule za sekondari, kilitangaza mapema mwezi huu kuwa kitaendelea kuruhusu wanariadha wa jinsia tofauti kushiriki michezo hiyo. Mkurugenzi mtendaji wa chama hicho, Mike Burnham, alisema watafuata sheria za haki za binadamu za eneo la Maine inayopinga ubaguzi wa misingi ya utofauti wa kijinsia. Baadaye Ijumaa, ofisi ya haki za kiraia ya Wizara ya Elimu ya Marekani ilituma barua kwa kamishna wa idara ya elimu ya Maine ikitangaza uchunguzi kufuatia madai ya kuendelea kuruhusu waliobadili jinsia kushiriki michezo ya wasichana na wanawake. Wizara ya Elimu ya Marekani nayo imesisitiza kuwa sheria za jimbo hilo haziwezi kushindana na sheria za shirikisho. Ili Maine iendelee kupokea fedha kutoka idara hiyo, lazima ifuate kifungu cha 4, yani Title 4, ambacho kulingana na utawala wa Trump kinatafsiri jinsia kama ile mtu aliyopewa wakati wa kuzaliwa. Na nukuu, "Ikiwa jimbo linataka kuendelea kupokea fedha za shirikisho, lazima ilifuate kifungu cha 4, alisema Craig Trainer ambaye ni kaimu katibu msaidizi wa haki za kiraia wa Wizara ya Elimu nchini humo. Gavana Mills alisema atashirikiana na mwanasheria mkuu wa Maine kutetea jimbo hilo Mahakamani, huku akionya kuwa Maine haitakuwa jimbo la mwisho ambalo Trump analilenga. Mapema Ijumaa, Mills na mwanasheria mkuu wa Maine Aaron Frey walipinga matamshi ya Trump dhidi ya uamuzi huo. Mills alisema jimbo lake halitatikiswa na vitisho vya Trump, na nukuu, "Iwapo rais atajaribu kwa hiari yake kuinyima Maine fedha za elimu za shirikisho, utawala wangu na mwanasheria mkuu tutachukua hatua zote za kisheria kuhakikisha fedha hizo zinarudishwa pamoja na fursa za kielimu zinazotolewa, alisema Mills kabla ya mvutano wake na Trump. "Nadhani matokeo ya uchunguzi huu wenye msukumo wa kisiasa tayari yameamuliwa, alisema Mills katika taarifa yake, lakini msidanganyike, hili si tu suala la nani anayeweza kushiriki kwenye michezo, bali ni kuhusu iwapo rais anaweza kulazimisha watu kufuata matakwa yake bila kujali utawala wa sheria anayoiongoza nchi yetu. Naamini hatoweza, alisisitiza Mills, mwisho wa kunukuu. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi kuhusiana na sakata hilo. Jina langu ni Mgongo Kaitira.